Leah anatujuza haya. Leah anasema hii ni safari yangu ya maisha. Mimi Leah nimeyapitia haya. Nayazungumza kwa sababu najua wakati mimi nasema nimepita, kuna watu wako kwenye mazingira kama ambayo mimi nimepita. Kuna mtu yupo kwenye familia ambayo mnateswa na uchawi. Kuna mtu yupo kwenye familia, kuna tetesi kwamba kuna mwanafamilia mwenzenu ni mchawi. Lakini kuna mazingira mnapita, mmeamua kuhangaika, mnahangaika kwa namna tofauti tofauti, pengine mnahangaika kama mimi ninavyohangaika. Mnapoenda kwenye kuhangaika kwenu, mnaambiwa shida mnayopitia inawezekana ni wewe au na ndugu zako, inatoka kwenye familia kwa sababu fulani ndani ya familia ni mchawi. Inawezekana ni babako, inawezekana ni mamako, uchawi ambao unatoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Unapopambana kwa ajili ya kufanya kazi, kwa ajili ya kujipatia kipato, kila hatua unayopiga unaona usogee mbele, lakini kuna ndoto unaota, unaambiwa unabidi ukabidhiwe mikoba, si unabidi urithi mikoba, si unabidi na wewe uwe mchawi. Maisha yako yamekuwa ni ya mateso, ya mahangaiko. Hakuna jambo unafanya linafanikiwa. Maradhi kwenye familia yamekuwa ni teso kwenu. Kila mnachopambana hakuna kinachoshikika. Uchawi kwenye familia umewarudisha nyuma. Na nyinyi pia kusimama kusema sisi tunateseka na uchawi. Uchawi unatesa familia yetu. Mimi natamani niseme nawe popote pale ulipo, sijajua huo uchawi umekutesa kwa kiwango gani. Na pengine mpaka sasa hivi tuko mwaka 2024 tunaelekea mwishoni, hilo ndilo limekuwa teso kwenu. Naye anasema nayazungumza haya kwa sababu mimi nimeyapitia. Nayazungumza kwa experience. Sizungumzi kwa sababu nazungumza, nazungumza kwa sababu nimeyaishi maisha ya kuteswa na uchawi na mahangaiko mengi ambayo yalinitoa kwenye kufocus vitu vya msingi. Leah anasema mimi ni msomi, nimesoma, lakini nikwambie sina utulivu, niko nahangaika tu. Angalia, nimepata pale kibarua sijatulia, nimekuja huku nakimbia uchawi. Sasa uchawi unakimbiwa. Unaweza ukakimbia sehemu ukakimbia mchawi, kwamba ulipo anaweza asikufikie, ulipo anaweza asitume makombora yake akakufikia. Unaweza ukasema uchawi haupandi ndege, si ndio? Haupandi ndege, uchawi haupandi basi, uchawi haupandi usafiri wowote. Watu wanalogana katika mazingira ambayo yamewazunguka, kwamba mchawi hawezi kukuloga ukiwa uko mbali, hawezi kukuloga akiwa hakuoni, au uchawi wa mbali hauna nguvu ya kuweza kukufikia. Unaweza ukasema vyovyote, lakini mimi nataka kukwambia niliondoka nyumbani, nilienda sehemu ambayo unajua hakuna mtu anajua, na ni kweli na nathibitisha hakuna mwanafamilia yangu aliyekuwa anajua, lakini mama yangu alikuja, nilimuona kwa macho ya nyama, mimi nilimuona tena sio usiku, majira ya mapema kabisa, lakini nilimuona usiku akiwa hayuko peke yake, yuko na bibi, na akiwa wamekuja wanataka kunichukua kwenye mazingira ambayo sijalala, sio kwamba naota ndoto, ninaona, lakini sikuwa na nguvu ya kufanya chochote mpaka pale nilipoita Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, ndipo nilipata nguvu ya kutamka sentensi kwa shout, na wale ambao nilikuwa nao kushtuka na hawakusadiki hiki nilichokuwa nasema. Leah anasema sentensi ya huyu dada ambaye amenihifadhi iliniumiza sana, kwa sababu ananiambia wewe unaongea vitu gani? Na anamwambia mshikaji, wewe una hakika mdada yuko nomo kweli? Una hakika yuko sawa? Yaani mimi inaonekana kama nina matatizo, yaani kuna vitu ambavyo kwangu haviko sawa. Lakini huyu mshikaji mimi ananijua, ananijua ninachozungumza, ninazungumza, nina akili zangu timamu, niko fit kabisa, sina shida yoyote. Leah anasema tulikaa pembeni tukazungumza na huyu mshikaji, na nikamwambia sikutanii, nakwambia kitu serious, na maanisha nachokwambia. Ndio akasema tutarejea, twende tena kwa mtaalamu. Hii hali sio hali ya kawaida, kwa sababu mimi nimeshafanyiwa kinga, mbona hii hali inatokea? Kweli huyu mshikaji alinipambania kweli, na tukaenda mpaka kule kwa yule mganga. Mganga huyu ana sifa ya kipekee. Mganga huyu mpaka kuna watu wameamua kumjengea makazi ya kuishi, ina maana sio kitu chepesi.
Sio kitu chepesi. Ina maana kuna watu wametendewa vitu, kuna watu wameona vitu vinatokea kwenye maisha yao, kuna watu wamesaidiwa kwa jambo, na ndio maana wamejitoa mpaka wameamua kumjengea. Na unaambiwa hana nyumba moja, ina maana ni mtu ambaye ana uwezo wa kusaidia watu ambao wana changamoto mbalimbali. Na mimi nimekuwa ni mmoja wa watu ambao nilisaidiwa, na naona kama kuna mambo hayako sawa, ninarudi na mimi nilimueleza mtu huyu kile nilichokiona. Aliniambia, una uhakika unachokisema? Nikamwambia ndio, nina uhakika ninachokisema, sio kwamba unawaza sana. Nikasema hapana. Nami nikamuuliza, je, we hujaona kama ulinifanyia kinga, hujaona kwamba kuna hiyo kinga, kuna mtu amekuja anataka kuiattack? Akaniambia, mbona mimi sioni shida yoyote. Nikamwambiaje, haya mambo yananitokea siko usingizini. Namwambia niko na macho na akili zangu timamu kabisa. Nilimueleza, akaniambia ngoja kwanza. Leah anasema basi nilisikiliza nami nikangoja na ngoja aniambie napaswa sasa kufanya nini. Kuna vile vitu ambavyo nilipaswa kufanya nimefanya, na sasa naona kama mambo ambayo siyaelewi. Aliniambia njoo. Nilisogea mahali ambapo alikuwa, akaniambia nikae, nikakaa karibu kabisa na yeye. Basi akaanza kunifanyia dawa. Akanifanyia dawa, akanifanyia dawa, akanifanyia dawa. Akaniambia kaa hapo pembeni, akaniwekea kifukizo. Tunakihitaje? Kifukizo au tunakihitaje? Wewe mwenzangu mtaalamu wa haya mambo, unakihitaji ukiwa unaenda kule? Unapokuwa unajifukiza, unajifukizia kwenye nini? Acha chungu, si kuna tule tududu tule sasa twenyewe tule. Unapiga dawa humo, alafu unapigwa, unafukizwa pale. Kale kifaa kanaitwaje kale? Kinaitwa chetezo. Chetezo hiki cha kufukizia. Wewe sasa umeniambia vizuri. Asante Asha Saidi, umeniambia vizuri. Hiki kidude bwana kinaitwa chetezo. Mwingine kasema chotezo, mwingine kaniambia chetezo. Haya, lakini hivyo sasa sijui ni choo au che, lakini kama kina hivyo kwenye hao wawili hao kuna mmoja kapatia. Kinatumia kufukizia. Ehe, sawa. Kwa hiyo aliniwekea hicho na nikajifukiza pale, nikajifukiza, akanifanyia hiyo, na nikamwambia, je, umeona nini? Hili ni swali ambalo mimi napenda sana kuuliza mtu, na naamini mtu unapoanza kwenda kwa mganga, mara ya kwanza, kuna mtu unazungumza na yeye anaelewa hiki kitu nasema. Ukaenda mara ya pili, ukaenda mara ya tatu, alafu kuna mambo fulani ukaanza kuona yaliyotamkwa yanakuwa, uliahidiwa hiki, unaona ndicho kinachokuwa kwako. Kuna imani kubwa inaendelea kujengeka kwenye hizo madhabahu sasa hizo za kiganga. Yani unaanza kuziamini, unaanza kuziishi. Kwa hiyo kuna vitu huwezi kufanya, lazima uulize mganga. Yani lazima uulize, huwezi kufanya chochote. Unataka kupata kazi sehemu fulani, utasema bwana, nimetuma CV sehemu, sijajua uzito wa kule kuko vipi, hebu naomba niangalizie yule bosi tunaweza tukamfanyaje pale, ili nikiingia kwenye interview pale kusiwepo na maswali magumu. Yani kila mmoja akiniona aone kuvutiwa na mimi, aone nastahili kufanya kazi kwenye ile ofisi yao, yani hiyo chance niipate mimi. Kwa hiyo lazima utaripoti. Ukishapata kazi utamwambia bwana, nimepata kazi. Na sio hivyo tu, ina maana na wewe utahakikisha unapeleka kule, tunaita kwa lugha nzuri tukisema, tukiita sadaka, au tutumie lugha gani? Kwamba ni sadaka, shukurani. Ni shukurani. Utapeleka pesa, utampelekea labda mchele au chakula kwa ujumla. Utaona labda ana changamoto fulani, utasolve ile changamoto. Na kuna wengine anakwambia, unamwambia kabisa, yani mganga, mimi ili likivuka hili, yani nikivuka hapa mimi bwana nakuwekea tiles hii nyumba nzima. Kweli mtu anaenda anafanikiwa, anarejea na kutimiza ahadi yake. No, lakini lazima uulize, na hiyo ndio anakuwa maisha yako. Na ndio maana hata mimi kilichojengeka kwangu, nataka sana kujua which next. Yani mimi napenda kujua maisha ya kesho, yani niambiwe. Kwa hiyo sasa hivi wewe uliona nini? Uliona nini? Kile kwa nini mamangu amekuja? Anataka nini? Aniambie. Kwa sababu ndo nina, yani ndo naishi hivyo, ndo nimejengwa hivyo kwenye kuamini kwamba natakiwa nipewe majibu ya kipi kinakuja mbele yangu. Aliniambia usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Kuna vitu hapa niliona haviko sawa, nimeviweka sawa. Nataka nikwambie hakuna ndoto utaota, hakuna maruerue, kwa sababu hivyo sio vitu vya nadharia. Ndicho alichoniambia. Hivi sio vitu vya nadharia, kwamba ni kweli kwamba mamako alikuja na ukaongea naye, ila kuna namna ambavyo nimeona wanafanya mazingara ambayo ya kuteke wewe ufahamu wako, na nachokiona hapa wanataka kuharibu ufahamu wako. Unaona? Na ndio maana kuna vitu wanakuletea ambavyo vinavuruga akili yako. Lakini nimejua source ni nini. Kuna vitu nimeviweka hapa, mimi ndio mwenyewe ninaijua hii kazi, nimeifanya muda mrefu hii kazi, na hakunaga jambo linashindikana kwangu. Ukiona jambo linashindikana kwangu, ujue basi hilo ni Mungu ndo amelipanga. Hii sentensi aliizungumza huyu baba. Kama kuna jambo linashindikana, basi Mungu alilipanga liwe hivyo hivyo, lakini sio mwanadamu azuie kwamba yeye ndo kiboko na ameshafanya jambo. Tuliondoka akiwa ameshanifafanulia nini ambacho kwa hiyo mimi sasa hivi kinaniattack. Kuna vitu vinataki akili yangu, na ndio maana naona, lakini sio vitu vya nadharia, yani kwamba sio vitu naviona kweli, ni hali ya mazingara. Leah anasema basi niliyasikia hayo, na huyu rafiki yangu ananiambia tulia, huyu nimekwambia ni mwenyewe. Nilisema hivi, hatuendi kwa watu wanajifunza kazi, tunaenda kwa watu wanafanya kazi, wana experience na kazi. Tulia. Basi kweli nikatulia, nikatulia zangu. Nakumbuka siku tumetoka kwa mganga, nilishinda vizuri. Siku ya pili nikashinda vizuri kabisa. Siku ya tatu hapo nimeshaanza kibarua. Nimeanza kibarua kule ambako alikuwa amenitafutia mshikaji, nijisikize kwa ajili ya kujipanga angalau na mimi nitoke pale kwenye ghetto kwa huyu dada ambaye amenihifadhi, niwe na sehemu yangu ya kukaa nikiwa hapo kazini. Leo anasema hivi, yani nimekaa hivi, nimetulia zangu tu muda ambao sina kazi, nimetulia. Leo anasema jamani, mimi mkiniuliza, hata kama mtu anasema ninapigwa kama mazingara, mimi ninaona kwa macho yangu haya, naona. Nilimuona bibi ofisini. Kwa nini nakwambia nilimuona bibi ofisini? Kwa sababu aliyemleta ni mtu ambaye naye anafanya pale kazi. Amekuja tu ananiambia, nimetoka hivi, nimekutana na mtu ananikuulizia, akasema ni bibi yake, anataka apite akusalimie. Bibi yangu. Sio kwamba amekuja papo kwamba mimi ameletwa na huyu dada tuko naye hapa tunafanya naye kazi. Jamani, na hii nayo ni mazingara. Yaani na hii nayo ni nadharia. Na huyu mtu kamleta hapa, na huyu dada tunafanya naye kazi. Haya basi tutasema na huyu naye mchawi. Kwa mimi sasa hivi kila mtu atakayekuwa anaota ndoto yuko na bibi mchawi, atakayemuona anamsemesha mchawi. Leah anasema niliogopa. Nilisimama haraka sana. Akaniambia hata mdada, vipi Leah? Vipi Leah? Nikamwambia hamna. Bibi akaniambia, mjukuu wangu, ehe, za kazi. Kazi mpya unachoka.
Lea anasema nikabaki tu nipo tu na hofu, niko tu na mshangao. Hata yule dada ananiona akaniambia, Lea uko sawa? Nikamwambia umemtoa bibi yangu? Bibi akaniambia, sasa maswali gani unamuuliza mwenzio? Maswali gani unamuuliza mwenzio? Tungekuja hapa nje tuongee. Yule dada akasema, jamani, kwani mlikuwa mna migogoro? Bora ningekuja kuuliza kwanza. Basi ngoja mimi niwaache mtu na bibi yake mzungumze jamani. Huyu dada alitoka pale, tukabaki mimi na bibi. Bibi akaniambia, mjukuu wangu, yani wewe wakuja kujiegesha kwenye kiofisi kama hiki? Hebu niambie, haya hapa unalipwa shilingi ngapi? Uache mume wa maana, mwenye kazi nzuri, mwenye maisha mazuri, hutaki kuwasiliana na mtu yeyote, unakuja kujificha huku mkoa wa porini kabisa huku, nani anayekudanganya? Nikamwambia bibi, mimi sitaki kazi, sitaki mume, hakuna kitu ambacho naweza nikakizungumza kigeni hapa, sina kitu ambacho naweza nikakizungumza kipya, naomba mniache. Kila mtu ana maamuzi yake, na hayo kwangu mimi ndo maamuzi yangu. Lea anasema, namwambia hivyo bibi. Bibi akaniambia, kwa nini tusitoke nje tukaongea? Nikamwambia mimi siendi popote, mimi siendi popote. Akaniambia, kwa hiyo unanikatalia mimi? Unanikatalia mimi? Akasogea akawa ananivuta, hebu twende nje, twende nje tukaongee, twende nje, au unataka nimuite na mamako? Twende nje. Lea anasema sasa mimi ninakataa, yani nakataa bibi anavyonivuta. Namwambia niache bibi, mimi sitaki. Bibi nasemaje? Mimi sitaki, naomba uniache bibi, niache. Hivi unajua, si hivi mimi naona kabisa hivi tuko na bibi hapa na yule dada amekuja amemleta mpaka pale bibi, akasema ngoja niwaache. Si mimi najua hapa tunaongea na bibi. Sasa ile akili ya kusema kwamba hivi vitu sio vya nadharia, hivi vitu sio vya halisi, ni vitu kama vya kusadikika, yani havipo. Si unanielewa? Sasa mimi naona kama hii ni real, yani huyu ni bibi kweli. Kumbe mimi naongea ni mimi ndiye nayemuona bibi, hakuna watu wanamuona bibi. Unajua watu walikuja wakawa wamekusanyana pale. Yani mimi bado naendelea kuvutana na bibi. Bibi anasema unataka ujaze hapa watu, endelea kujaza watu. Nikamwambia nitajaza hadi polisi watafika hapa. Nakwambia bibi, hunitoi unipeleke popote. Nimeshasema sitaki bibi, naombeni mniache. Bibi naombeni mniache. Bibi ananiambia hauendi popote. Nataka nikwambie hautaenda popote. Una mambo ya kuchagua mawili tu. Uishi kwenye maisha walimwengu wakiwa wanakushangaa kama hivi, au ni kifo. Kama utakaidi kunifuata nacho kufuata nacho kuambia mimi. Leo anasema mimi naendelea kushauti, bibi niache, bibi niache, bibi niache, bibi niache, bibi niache. Jamani, mimi ni kichaa naonekana. Watu wamejikusanya pale, jamani. Huyu vipi? Yani mimi sasa naona kama bibi ametoka. Yani bibi namuona huyo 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 ameondoka, ameamua kuniacha. Na namwambia usirudi tena, nakwambia usirudi tena. Yani namwambia huyo mtu ananing'ang'ania nini? Ananing'ang'ania nini? Yani mimi namuona mtu yani pembeni hivi ndo naambia ananing'ang'ania nini? Hivi utamng'ang'aniza mtu kitu ambacho hataki? Mimi watu wananishangaa, mimi ni kichaa. Aliniita yule ambaye ni bosi pale, akaniambia uko sawa? Nikamwambia ndio. Kwa nini unaongea peke yako? Nikamwambia hapana, mimi sikuwa naongea peke yangu. Akasema ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia nilikuwa naongea na ndugu yangu alikuwa amekuja. Ndio huyo bibi yako? Nikamwambia ndio. Bibi yangu alikuwa amekuja, sasa tulikuwa tunavutana hapa. Akasema wewe ulikuwa unavutana na bibi yako yupi? Mbona hakuna mtu ambaye amekuja hapa? Nikamwambiaje, fulani amempokea bibi yangu, alikuja akaniulizia pale, amekuja na amemleta mpaka hapa. Fulani anaitwa, na mimi namuona hivi. Anasema wewe Lea, mbona mimi leo nilikuwa busy sana? Nikamwambia wewe si umemleta na ukasema kwamba mtu nimekuta anamuulizia bibi yangu sio na nini na nini na nini. Akasema jamani, mbona Lea mimi na wewe leo hata hatujaongea? Nikamwambia acha mambo yako ya utani bwana, usifanye utani. Akasema kweli.
Kweli kabisa mimi sijaongea na wewe leo Leah. Jamani, mimi ni kichaa, mimi ni mwenda wazimu, mimi nimemuona bibi, hakuna mtu aliyemuona bibi, nimemuona mdada amemleta hapa bibi. Sizungumzi hivi, ninazungumza hiki kitu kimenitokea. Yani nikiwa na akili zangu, yani mimi na feel na akili zangu, lakini wanaonizunguka wanasema nina ukichaa, yani nina uenda wazimu. Mtu anawezaje kuanza kuongea peke yake? Anaongea peke yake na mtu huyu ambaye wenzake wamuone. Ina maana si ndio ukichaa? Ina maana ni dalili za kuwa mtu huyu ni mtu ambaye ameanza kupata shida kichwani. Leah anasema nakumbuka haya sana kwenye maisha yangu. Ndio tupo tunasonga mbele zaidi, msikilizaji, katika kusikia haya ambayo ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Leah akiendelea kutujuza zaidi. Leah anasema basi haya yalikuwa ni mahojiano nikiulizwa na ikatafsiriwa kwa namna ya tofauti, mimi kuzungumza peke yangu, na hata mshikaji wangu nilimwambia ile hali imenitokea tena. Ile hali imenitokea tena, imekuwa ni aibu kwa sababu kila mmoja ananiona kama mimi labda nimepata ukichaa, lakini nakwambia nimeona kweli bibi amekuja kweli, na nikamwambia ina maana ile kinga tena aliyonisaidia yule haijaweza kuzuia mimi nishindwe kumuona huyu bibi, yani haijaweza kuzuia hayo mazingira ambayo alikuwa ananiambia yanakuja na kuataki akili yangu, yameshindwa kuzuilika sasa, kwa sababu mimi nimemuona bibi. Nikamuelezea A mpaka Z. Akasema kitu gani hiki Leah, kitu gani hiki Leah? Na hapo na hakika hakuna mtu ambaye anajua mimi niko wapi. Huyu mshikaji aliogopa sana. Lakini kitu ambacho kiliniumiza zaidi ni huyu dada ambaye alikuwa amenipa hifadhi kumwambia mshikaji, bwana, mimi sipendi kukaa na watu ambao naona kama wanaweza wakawa na madudu madudu. Mimi na mambo yangu tu mengi ya kupambana kiukweli. Mtu ambaye anaanza kuzungumza na watu wasioonekana halafu ndo unaishi naye ndani, kwa kweli mimi usalama wangu naona ni mdogo. Kwa hiyo alitaka huyu mshikaji aangalie yani atanisaidiaje, lakini yeye kuendelea kuishi na mimi hapana. Yani picha likaanzia hapo. Mshikaji ataniweka wapi? Mshikaji akaniambia nikwambie Leah, wewe ni mshikaji wangu, twende tu pale nyumbani ukae, kwa sababu sasa atakupeleka wapi? Leah anasema nimejifunza kitu kikubwa sana. Mkiwa kwenye familia mnaishi, kuna uchawi, hakuna rangi mtaacha kuona. Pengine kuna maisha ambayo ndo mlistahili muwe, lakini kwa kupitia uchawi wa kifamilia mnaweza mkakuta mnaishi maisha ya kawaida sana. Unaweza ukawa umesoma, umefika level nzuri ya kimaisha, level nzuri ya kielimu. Kusoma unaweza kukuacha ukasoma, lakini nikwambie mwisho wa siku wanakuacha wewe, unakuwa kama mwenda wazimu tu, kichaa, huelewi, hujielewi, hueleweki. Leo anasema mimi nilikuwa na ndoto kubwa sana katika kusoma kwangu, nilikuwa natamani nikimaliza masomo niwe mwanamke wa aina fulani, nifikie mipango yangu fulani, lakini nataka kukuambia nipo sasa, yani natafsiriwa mimi ni kichaa. Leo anasema nilienda kukaa kwa mshikaji, ilinitesa hii hali ninakueleza, mpaka niliondolewa pale kazini. Jamani, huyu mtu anahitaji matibabu. Mtakaa hapa mnasema hivi, kumbe anashindwa kwenye ubongo. Huyu mtu ana matatizo, hayuko sawa. Yani mimi ninamuona bibi mara nyingi, namuona bibi na namuona bibi anakuja anacheka, namuona na naambiwa kwamba labda sijui wamefanyaje ubongo wangu, Mpaka mshikaji akasema inabidi tubadilishe mganga, twende kwa mtaalamu mwingine, labda yule alikuwa na nguvu zamani, wao watu wakamfanyia hivi vitu, labda kuna masharti alikosea, sasa hivi hana nguvu, anaendelea kuwapiga tu watu wakati uwezo wa kuwasaidia kama mwanzo haupo. Hii ni statement ambayo alikuwa anapenda sana kuizungumza, kwamba kuna watu kweli walikuwa na nguvu awali, lakini walishindwa kutembea na hizo nguvu kwa sababu wameenda kuvunja masharti, kwa sababu hizo ni nguvu ambazo zinahitaji uwe na uishi kwenye masharti. Labda hutakiwi kusafiri, hutakiwi kula samaki aina fulani, hutakiwi kuwa na wanawake sijui wangapi, au hutakiwi kuwa muhuni, hutakiwi kufanya hiki, hutakiwi hiki. Sasa unakuta mwingine anaendelea kuyaishi hayo, unakuta zile nguvu zinaondoka. Kwa yeye alisema pengine huyu aliwasaidia watu kweli, lakini hiyo nguvu sasa hivi hana. Kwa hiyo tufadhali twende kwa mwingine. Idadi ya kuendelea kuongeza waganga ndio mimi hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Ninakwambia hivi, mimi sio kichaa, lakini nilionekana ni kichaa. Kichaa kabisa. Mshikaji alishauriwa na rafiki yake, wewe huyu dada si ungempeleka hospitali? Huyu dada si ungempeleka hospitali? Yaani nyinyi mnaamini tu katika mambo ya nguvu za giza, mnaamini kama uchawi, akati mtu anaweza akawa ni mgonjwa kwenye ubongo, anaweza akawa na tatizo huyu dada. Kwa sababu na kichwa pia kilikuwa kikiniuma. Yaani nasikia kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma. Na ndio napatwa na hiyo hali. Leo anasema huyu mshikaji kweli alinisaidia akanipeleka mpaka hospitali. Nimeenda hospitali pale, nimefanywa vipimo, nimeangaliwa, sionekani kama na tatizo. Yaani sionekani kama na tatizo. Naelezea kichwa kinaniuma sana, ninaviona vitu ambavyo wenzangu hawavioni. Daktari yule akasema nafikiri huyu anahitaji check up zaidi, anahitaji kufanywa kipimo zaidi, yani ili waweze kuniangalia. Na hapo sina bima ya afya, mtu anayetakiwa kutoa pesa ndio huyu mshikaji. Huyu mshikaji naye ndio hivyo, sio kwamba amejipata kiivo, ni hivyo tu, na yeye bado anazidi kujipambania. Na mimi sasa nimegeuka, ndo nimekuwa ni mzigo kwake. Lea anasema huyu mshikaji alivyoona amenipambania lakini mambo hayaendi, kwa sababu na ananipeleka wapi, nikakae wapi? Yani leo nimeamka hivi, kesho naamka hivi, leo nimeamka hivi, yani ni mazingara. Yani kila naambiwa rudi nyumbani, Lea rudi nyumbani, Lea rudi nyumbani, Lea rudi nyumbani. Yani kwamba mimi nita survive, nitakaa sawa nitakaporudi nyumbani. Mshikaji yeye mwenyewe alisema hivi, nikwambie Lea, Lea rudi nyumbani. Yani hapo amenikatia tamaa, ametumia gharama, kuna vipimo inabidi tutoke hapa twende tukapime, kuna sehemu ametuagiza twende tukapime huko, hatuna bima, yeye ndo anatoa kila siku hela. Waganga tumeenda huko, tumeenda, sijajua akiwa anabaki yeye wanamwambiaje, labda usikute wanamwambia wewe unapambana na huyu uchawi wako utauweza huu? Huu ni uchawi wa familia, wewe unajitwika jambo kama hili kwa sababu gani? Mrudishe huyo binti kwao. Yani kitu kama hicho. Pale aliponikatia tamaa, nilimwambia kwa nirudi kwa mama, na wewe ndio uliyenitoa kwa mama, leo unasema nirudi kwa mama. Akaniambia nikwambie ukweli Lea, nimesha kupambania sana Lea. Sasa niambie hapa tumeenda kwa ganga wangapi? Nao waganga wote nawalipa Lea. Ingekuwa kama ni issue ya kupona Lea, ungekaa sawa. Nikamwambia sasa narudije kule? Narudi vipi kule? Narudi vipi kule? Ina maana mimi naenda kufa au naenda kufuata yale masharti? Usinikatie tamaa, naomba unisaidie. Akaniambia Lea, nikwambie, yani sasa sijui mimi nakusaidiaje Lea, sijui nakusaidiaje Lea. Lakini mimi nikamwambia mimi naenda wapi, basi nipe muda. Lakini Lea anasema maumivu ya kichwa yalizidi kuwa makali sana. Yani naumwa kichwa, ninalia kama mtoto mdogo, kichwa kikianza kuuma. Nikipiga vile na kelele zile nikilia, yani mimi ndo kichaa kabisa, yani ni kichaa kabisa. Wachawi, watu wa ajabu, wapuuzi kabisa, wajinga kabisa. Lea anasema yani mimi nilifanywa kichaa kabisa, na wakati mimi sio kichaa. Yule dada yule mwenye uenda wazimu kama amnazo hivi. Yani mimi naitwa kama amnazo mimi.
Na wakati mimi niko smart, nimesoma mpaka chuo. Leah anasema, nakumbuka siku ile ambayo mshikaji alikuwa ananiambia sasa Leah bwana, mimi ninavyoona Leah bwana, wewe bwana Leah, yani hivyo sababu ambazo walikuwa wanazizungumza, niende tu nyumbani. Nakumbuka siku hiyo niliumwa sana na nilipoteza fahamu. Kwa hiyo mshikaji ikabidi anichukue anipeleke hospitali. Nimefika hospitali nimeamka. Nilimkuta mdada mmoja ambaye ni nurse pale. Na nilivyoshtuka nikamwambia, umemwona ndugu yangu si ndo alinileta hapa? Akasema sijui kama ndo ndugu yako. Sasa mimi nilikuwa nimetaja jina la kiume. Akasema mbona hapa amekuleta mdada? Nikasema mdada? Kuna mdada amenileta mimi hapa hospitali? Akasema ni mdada ndo amekuleta hapa, unajisikiaje lakini? Nikamwambia najisikia vizuri. Alisema kwamba atakuja, yani huyo dada, huyo ndugu yangu. Na kati mimi sina swaiba, sina nani, kutokana na hali niliyokuwa nayo, ndio kaka ndo amekuwa akinisaidia. Akaniuliza maswali pale, unajisikiaje? Nikamwambia, akaniambia basi tulia, tulia, utakaa sawa. Leah anasema basi nikawa nimetulia kweli. Baada ya muda alikuja huyu dada. Sasa nilipomwona huyu mdada nikamkumbuka, huyu mdada ni rafiki na mshikaji. Yaani huyu mshikaji wangu ambaye alinisababisha mimi nikaja huku ni rafiki yake. Yeye ndo kumbe amenileta. Akaniambia Leah pole. Nikamwambia asante. Akasema nakwambia nilipigiwa simu haraka haraka, njoo, ndugu yako naye alikuwa amepata emergency, kuna kitu muhimu anafuatilia, ndio ikabidi nije nikukimbize huko hospitali. Unajisikiaje? Nikamwambia najisikia vizuri. Akaniambia Leah pole. Nikamwambia asante. Akasema rafiki yangu, sijui haya mambo mpaka lini. Nikamwambia sielewi, yani sielewi kabisa. Huyu dada akaniambia mimi namjua rafiki yangu anapenda sana mambo ya waganga, tumeshangaika sana na waganga. Nikamwambia ndio, tumehangaika sana, tumehangaika sana, lakini sasa hivi naona hali ni mbaya. Na nikamwambia si unajua rafiki yako tena ananiambia nirudi nyumbani. Akasema ameniambia. Kwa hiyo wewe umewaza nini? Nikamwambia mimi sitamani kurudi nyumbani. Yaani najua nikirudi nyumbani ina maana nitakuwa nimetii kufanya kile ambacho wao wanafanya. Akasema lakini wewe hapa sasa unabaki huku unapambana vipi? Kwa sababu sasa unaona maisha yako, kazi kule uliondolewa, hapa mshikaji amekuhifadhi, alafu unajua na yeye pia ana maisha yake, hii nyumba ni ndogo. Unaona? Nimemwambia kwa kuwa na wewe unataka uone utajipanga vipi, nimemwambia basi mimi nitakupa hifadhi angalau ukae pale nyumbani kwangu hata wiki uone utafanya nini. Nikamwambia kweli? Akaniambia yes, uje ukae pale hata wiki moja, wakati ukijipanga uone inakuwaje. Nikamwambia nashukuru, nashukuru sana. Najua kweli niko pale kwa mshikaji, najua amenisaidia sana. Najua ile mazingira naye kuwa na mtu wake na kuwa nazuia asiishi maisha yake, najua. Na mimi sikujua kama naweza nikapatwa na hali kama hii. Akaniambia tu usijali. Kwa hiyo tukitoka hapo hospitali wala usijali mahali pa kukaa. Tutakaa tu wakati ukiendelea kujisikilizia. Nikamwambia asante, nashukuru. Kwa nikamshukuru kweli, nilikaa hapo hospitali nikarudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, na maana nyumbani sio kwa yule mshikaji, nikaenda kwa huyu dada. Nikae hapa wiki nijisikilizie hali yangu, nione naanzia wapi. Unajua, kwa mfano kama ningekuwa sina hali kama hii, ina maana mimi ningeweza kupambana, labda nikatafuta kibarua nikafanya. Lakini hii hali ya kuongea peke yangu najikuta inanisumbua, yani najikuta naongea tu naongea, bibi huyu hapa amekuja ananisemesha, mimi naanza kusema bibi sitaki, bibi sitaki, niache, niache bibi, mimi siji, mimi sitaki uchawi, mimi sitaki uchawi. Lakini watu wanashangaa, huyu vipi huyu? Huyu vipi huyu? Huyu vipi huyu? Kwa hiyo nikawa nimekaa hapo. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Leah katika siku njema ya leo. Leah anasema na kwetu tunayo nyumba nzuri tu ya kuishi, Mamangu ana kazi tu nzuri ambayo anaifanya, ana vitu ambavyo anafanya vinaingiza kipato, hatuna shida hivyo nyumbani. Lakini sasa hivi mimi nimekuwa ni mtu ambaye nasaidiwa na watu, ni mtu ambaye niko hivi nasaidiwa hivi na watu. Ninaogopa nyumbani kurudi, ninaogopa ndugu zangu kurudi, ninaogopa kwa sababu ni uchawi. Nahofia kwamba nikienda nitafanyiwa hivi, na vile ambavyo nakutana na waganga tofauti tofauti ambavyo wanazidi kunitisha, wanazidi kuniambia vitu vibaya vitanipata nisipofanya 1 2 3. Kwa hiyo hofu ya kifo imekuwa inachukua nafasi sana, kwamba nikirudi ndio itakuwa mwisho wangu, nikirudi ina maana mimi ndio basi, ina maana mimi ndio hivi. Yaani nina hofu, niko na hofu, nahangaika huku kwenye miji ya watu, niko huku. Haya anatuambia ndugu yetu mpendwa anaitwa Leah katika siku njema ya leo. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza katika siku njema ya leo. Mimi nayo tutaonana kesho tena katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Leah. Natamani ufuatilie mkasa huu kwenye kuhitimisha kitu kikubwa ambacho Leah anataka kuzungumza na jamii na familia zetu, na tukajifunza kwake kwa namna moja ama nyingine. Nikutakie usiku mwema.